Kipengele chetu cha kwanza kinasema umuhimu wa kuwa na viongozi. Kwa nini serikalini tuna viongozi, kanisani tuna viongozi, kila mahali penye jamii kunakuwa na viongozi? Kwa nini? Kwa nini Mungu anakubali pawepo viongozi kuanzia huko serikalini, kwenye siasa, kwenye vyama vya ushirika, kwenye familia, mpaka kanisani? Kwa nini? Kwa sababu hii ya kwanza. Sababu ya kwanza, kama kusingekuwa na viongozi, kila mtu angefanya apendavyo. Mmesikia vizuri ninachosema? Kama kusingekuwa na viongozi, kila mtu angefanya nini? Apendavyo. Maana yake kiongozi ni mtu anayeonyesha mwelekeo. Kiongozi ni mtu anayeonyesha njia. Kiongozi ni mtu anayewaambia watu tupite hapa, tusipite huku. Sasa kama mtu wa namna hiyo hayupo kwenye jamii, hayupo kanisani, hayupo popote, maana yake kila mtu anakwenda kama akili yake inavyomuongoza, si ndivyo inavyokwenda? Tuangalie sasa Waamuzi sura ya 17 na mstari wa 6. Waamuzi sura ya 17 na mstari mmoja ule mstari wa 6. Waamuzi sura ya 17 na mstari wa 6.
Waamuzi 17 na mstari wa 6, Biblia inasema, siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli.
Ndiyo. Maana yake hapakuwa na kiongozi katika Israeli.
Kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe.
Maana yake kwa sababu hapakuwa na kiongozi, kila mtu alifanya alivyoona vema machoni pake mwenyewe. Kwa hiyo tuna umuhimu wa kuwa ni viongozi ili kila mtu asijiendeende ovyo ovyo. Kama unanielewa vizuri sema amina. Kiongozi ni mtu wa muhimu sana katika jamii, ni mtu wa muhimu sana katika kanisa, ni mtu wa muhimu sana katika kila eneo, hata katika familia. Kama hakuna viongozi, wote mnajiona mnalingana, hiyo familia sio muda mrefu inagongana. Lazima awepo kiongozi. Maneno kama haya yapo pia katika Waamuzi sura 21 mstari wa 25, ya kwamba kwa sababu hapakuwa na viongozi katika Israeli, kila mmoja aliweza kufanya alivyoona vema machoni pake mwenyewe. Lakini sababu ya pili ya kuwa na kiongozi, kwa nini tuwe na kiongozi? Mara nyingi, andika hivyo, mara nyingi Mungu husema na watu kupitia kwa viongozi. Mara nyingi Mungu husema na watu kupitia kwa viongozi. Tanielewa vizuri hapo. Mara nyingi Mungu husema na watu kupitia kwa viongozi. Ninapozungumza viongozi sasa, ninamaanisha ndani ya kanisa letu hapa tuna viongozi wa aina tofauti tofauti. Tunao wazee wa kanisa, tunazo idara, na kwenye idara tuna viongozi. Tuna viongozi wa wamama, tuna viongozi wa vijana, tuna viongozi wa kwaya, tuna viongozi wa zoni, tuna viongozi katika idara mbalimbali, idara ya wababa tuna viongozi, watoto, kila eneo tuna viongozi. Na Mungu anaweza kusema na hawa viongozi, na anaposema na viongozi, viongozi wanapata kama maono, kama mawazo, kama wazo fulani linadondoka ndani ya akili ya kiongozi. Alafu nashangaa kiongozi anasimama anasema, sasa naona ni wakati mzuri kwaya yetu tukarekodi. Hilo ni wazo zuri la kiongozi. Kiongozi anasimama anasema, naona sikukuu ya wamama mwaka huu wote tuvae sare. Jamani, amen. Mama huyu kiongozi Kama ni wa mama, kama ni wa vijana, kama ni wa kwaya, kama ni wa zoni, anapoleta lile wazo ambalo linaendana na haliondoki kwenye kusudi la Mungu, hilo wazo linakuwa limetoka kwa Bwana. Na Mungu ndiye anayepitisha kwa viongozi kusema na watu wake akitaka awafikishe mahali. Kama unanielewa vizuri, paza sauti yako, sema amina. Kitabu kile kile cha Waamuzi sura ya pili sasa. Kitabu kile kile cha Waamuzi sura ya pili, tuangalie mstari wa 18 na 19. Biblia inasema nini?
Waamuzi sura ya 2 mstari wa 18 na 19, Biblia inasema, na wakati wa Bwana
Ndiyo. Hakuna wakati wa Bwana. Na wakati
Bwana alipowainulia waamuzi,
Bwana alipowainulia waamuzi. Waamuzi kwa Kiingereza ni mahakimu au viongozi wanaosimamia sheria, judges.
ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo.
Ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo. Hebu sema kila mmoja, wakati Bwana alipowainulia waamuzi,
Wakati Bwana
ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo. Watumishi wa Mungu, Bwana apewe sifa. Maandiko yako hapa. Hebu tusome wote, 1, 2, 3. Na wakati Bwana alipowainulia waamuzi, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwamuzi huyo, akawaokoa na mikono ya adui zao siku zote za mwamuzi huyo. Maana Bwana alighairi kwa njia ya kuugua kwao, kwa sababu ya watu wale waliowaonea na kuwasumbua. Kama unanielewa vizuri, paza sauti, sema amen. Sasa badala ya mwamuzi unaweza kuweka mwenyekiti. Na wakati Bwana alipowainulia mwenyekiti wa wamama, alipowainulia mwenyekiti wa vijana, wakati Bwana alipowainulia mzee wa kanisa, wakati Bwana alipowainulia kiongozi wa kwaya, ndipo Bwana alikuwa pamoja na mwenyekiti huyo. Kuna anayeweza kunielewa akasema amina? Mara zote naomba nisikilize. Mungu anapotaka kusema na taifa, mara nyingi anapitia kiongozi. Hawezi kwenda kwa mtu wa kawaida chini kule aende kusema naye, anaongea na kiongozi. Na haijalishi kiongozi ameokoka hajaokoka, Mungu akitaka kufikisha ujumbe kwa taifa anapitisha kwa kiongozi wa taifa. Alipitisha kwa Nebukadreza. Wayahudi walikuwa wanamuomba Mungu, Mungu miaka 70 inakaribia kutimia, inakuwaje Bwana? Mungu alipita kwa Nebukadreza, akasema na Nebukadreza, akamuotesha ndoto ya kinabii ambayo ipo katika Danieli sura ya 2. Kwa nini hakupita kwa watu baki? Kwa sababu Mungu akitaka kusema na taifa anaongea na kiongozi wa taifa. Mungu akitaka kusema na kanisa anasema na kiongozi wa kanisa. Mungu akitaka kusema na kwaya anasema na viongozi wa kwaya. Mungu akitaka kusema na wamama anasema anaongea na viongozi wa wamama. Mungu hawezi kuja namna hii mtiti mtiti titi titi titi. Haya, wamama wa PCCT Tegeta na washauri sikukuu hii mvae sare. Mungu haji hivyo, analileta wazo kwa kiongozi. Likishadondoka kwa kiongozi, kiongozi anasikia kulisema lile jambo, na anapolisema ni Bwana amesema, anapotamka ni Bwana ametamka, anapoamua ni Bwana ameamua. Kama unanielewa sema amina, amina. Kwa hiyo unapokataa kumsikia kiongozi wako, maana yake umekataa kumsikiliza nani? Bwana aliyempa lile jambo. Unajua kwa nini Nebukadreza alihangaika sana kutaka ile ndoto yake tafsiriwe? Ni kwa sababu Bwana alikuwa anahimiza ile ndoto ijulikane maana, ili kwamba watu wajue na wao wafanye nini, wajue kuna nini kinaendelea.